Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana na mimi ni Harris Kapiga. Licha ya juhudi za serikali zinazoendelea kutekelezwa katika kuimarisha sekta ya kilimo, biashara na uwekezaji, wadau wa kilimo hapa nchini wao wameiomba serikali kutilia mkazo maboresho ya mifumo, sera pamoja na usafirishaji wa mazao ya mboga mboga ili kwenda sawa na mahitaji ya soko la dunia. Taarifa ya Hababi Mohamed inasimuliwa kwako na Asia Matona.
Akizungumza jijini Arusha katika kikao kazi kilichowakutanisha wadau wa kilimo cha mboga mboga, matunda pamoja na wawekezaji wa sekta hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara amesema serikali imeendelea kuingia mikataba kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya kilimo hicho kwa maslahi ya Watanzania.
Na watu wajue kwamba ni sekta ambayo tuna nafasi kubwa ya kupata matokeo makubwa ndani ya muda mfupi, inaweza ikaajiri watu wengi na vile vile soko lake ni kubwa katika soko la dunia na hata kufika katika nchi zinazotuzunguka, nchi za Ulaya, nchi za Marekani.
Unapoongelea mazao ya horticulture, unaongelea mazao yanayoharibika kwa muda mfupi. Sasa unaweza ukazalisha vizuri kabisa, lakini sasa unaangalia vile viwango vinavyofika kwenye soko ni asilimia ngapi. Hapo katikati unaambiwa mazao ya horticulture tunapoteza asilimia 40, mazao mengine mpaka asilimia 50. Sasa tunaongelea mnyororo wa thamani. Kama nchi hatutaamua kutengeneza mnyororo wa thamani unaoeleweka, maana yake nini? Ucheleweshaji wa malori yetu ya barafu barabarani. Lazima tuangalie hapo katikati tumetunzaje mnyororo wa thamani.
Kwa upande wake, Dr. Maduhu Kazi ambaye ni mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC akatumia jukwaa hilo kusisitiza kufanyia kazi hoja za wadau ili kuvutia wawekezaji nchini.
Nia ni kwamba wawekezaji wasifikirie mambo mengine ya urasimu, wasifikirie mambo mengine ambayo yanawakwaza, badala yake waweze kupata muda mwingi wa kutosha kushughulikia uwekezaji ambao ndio hasa serikali inataka sasa kwamba tuweze kupata uwekezaji mwingi na tuweze kupata pia ajira na serikali iweze kukusanya kodi kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi.
Katika hatua nyingine, Kituo cha Uwekezaji TIC kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali wameahidi kuongeza ukaribu baina yao na wawekezaji ili kuweza kuwafikia, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili.
Ni kwamba kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali tunaongeza ule kuwa ukaribu zaidi hasa katika kuwafikia wawekezaji. Kwa hiyo tunapofanya kazi kama timu moja, kama mlivyoona kupitia hizo huduma za mahali pamoja, inamuwia rahisi mwekezaji sasa kupata vibali vyake na leseni anazohitaji na kuanza uzalishaji wake mara moja.
Lakini sio kuongeza tu, lakini at the same time kuwawezesha wawekezaji, kwa sababu bila kuwawezesha hata sisi kama serikali hatuwezi tukakusanya kodi. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona kwamba kuna idadi kubwa watu wameajiriwa, kurejesha mahusiano mazuri.
Kwa upande wake, meneja uzalishaji wa kiwanda cha mchele Morogoro cha MW Rice Millers Limited, Rashid Constantine, amesema kutokana na uhitaji wa kuongezeka wanatarajia kuongeza uzalishaji kwa kufunga mashine itakayozalisha tani 36,000 kwa saa kutokana na iliyopo sasa kuzalisha tani 12 kwa saa.
Tunategemea kuongeza uzalishaji wa rice mill kwa tani 1,000 zingine. Kwa hiyo tunategemea kufunga mashine ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 36,000 kwa lisaa. Mashine hii iliyopo sasa hivi uwezo wake ni tani 12 kwa lisaa.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Ndio ambapo mwisho wa Uchumi Zone na Biashara, ambapo muda sio mrefu utapelekwa viwanjani na mambo mengine yatakuwa mazuri zaidi. Mimi bwana, tutakutana na wewe siku zijazo kwa sababu wiki inayoanza nitakuwa Iringa na mwenyeji wangu pale Iringa ni mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga, ambapo nitakuwa na ziara ya chimbo pale. Nitaongea na wanafunzi wa vyuo vikuu, nitaongea na wafanyabiashara, nitaongea na wanandoa. Kwa hiyo Iringa mkae tayari, mimi wiki ijayo nakuja. Utaogopa unapokwenda kama utasahau Mungu alipokutoa.